Inawezekana unajiuliza kwa nini ninajaribiwa kila wakati? Kama unajaribiwa, maana yake hiyo hakuna namna, kwa sababu tuko katika mwili huu. Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa ni mtakatifu, lakini alijaribiwa, kwa sababu bado hatujaondolewa kwenye eneo hili la dhambi, bado tunaishi katika dhambi. Lakini ninachotakiwa kutesti hapa ni kwamba je, nikijaribiwa ninashinda au ninashindwa? Kama unashindwa, shida sio ya mwili, shida ni ya nafsi. Unatakiwa ushughulikie nafsi, kwa sababu huu mwili usiposhughulikia nafsi, mwili utaushinda tu roho na nafsi. Kwa hiyo unaposhughulikia nafsi na kuibadilisha, maana yake unapata nafasi ya kushinda. Ninaamini neno hili limekusaidia na Mungu atakusaidia tuweze kufikia viwango hivyo, kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo, hata atakapokuja Yesu tuweze kubadilishwa na kuwa glorified na kutukuzwa tena kama yalivyotukuzwa. Mungu akubariki.